Zaidi ya hayo, pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Tarehe 2 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa. Yusto alizaliwa Ufaransa karne ya 4. Aliteuliwa kuwa askofu wa mji wa Lyon, Ufaransa, akiwa shemasi. Baada ya kupewa daraja la uaskofu, aliwaongoza waamini wa jimbo lake kwa bidii na upendo mkubwa sana. Watu walimpenda kutokana na upendo na hekima yake kubwa, na hasa kwa huruma yake kwa masikini. Siku moja palikuwa na mwanamume mmoja aliyekuwa amepoteza akili baada ya kuugua homa kali. Alipiga watu upanga akiwaumiza watu wengi. Watu walimzunguka kutaka kumzuia na kumkamata, lakini alikimbilia kanisani. Akaufunga mlango nyuma yake. Watu walimfuata, wakakusanyika mbele ya kanisa kwa kelele na vishindo, wakiwa tayari kumuua. Askofu aliposikia vishindo vya watu, alijiingiza kati yao, akajaribu kuwatuliza, lakini hawakusikiliza. Kwa hasira walisema watalichoma moto kanisa kama askofu asipokubali kumtoa mtu huyo. Askofu akashauriana na mzee mmoja, mtu mkubwa wa mji, akapatana naye kwamba atamleta yule kichaa afungwe chumbani mwake ili watu wasimuue. Basi askofu aliingia kanisani akatoka na yule mtu kichaa. Lakini alipofika mlangoni mwa kanisa hakupata nafasi ya kulindwa na mdhamini wake. Wakamkamata yule mtu kichaa, wakamkokota njiani, wakamsukuma na kumpiga hadi kumuua. Askofu aliona uchungu sana kwa sababu ya yule kichaa aliuawa, ingawa alikuwa amewekewa mdhamini, na mbaya zaidi wamevunja sheria iliyokataza kumtoa mtu aliyekimbilia kanisani. Jambo hili lilimfanya askofu kujihusisha na uuaji huo. Akakusudia kujitenga na dunia, akae utawani kujitesa hata mwisho wa maisha yake. Basi alipokwisha waza hayo moyoni mwake mbele ya Mungu, pasipo kumwambia mtu nia yake, aliondoka kwa siri, akaenda zake hata bandari ya Marseille, Ufaransa. Akapanda katika meli iliyokuwa tayari kung'oa nanga, akasafiri hadi akafika Misri. Alishuka akaelekea porini kwenye nyumba ya watawa. Akaenda kubisha hodi kwenye monasteri moja. Hakujitambulisha kwa jina wala hakusema kwamba yeye ni askofu. Akaomba ruhusa ya kuishi maisha ya kitawa. Walimpokea, akakaa miaka kadha akizoea kazi na sala pamoja za wenzake. Hata siku moja akaja mhaji mmoja kutoka Ulaya. Alipokwisha kuingizwa kati ya wamonaki waliokaa kitako sebuleni, mara alimtambua Yusto ndiye askofu wake, kwani naye mwenyewe alikuwa mzaliwa wa Lyon, Ufaransa. Alimwendea akamwangukia akiomba baraka yake. Abati na wamonaki wengine walishangaa sana, wakamuuliza yule mgeni habari za Yusto. Alipowaambia siri yote, walimwangukia Yusto wakamwomba radhi, kwani hawakumjua kuwa ni askofu. Tangu siku hiyo wakamchukulia kwa heshima. Lakini Yusto hakupenda heshima hiyo. Aliendelea na maisha yake kama alivyozoea, akifanya kazi, akisali na kufunga pamoja na wamonaki wenzake. Aliishi hivyo maisha yake mpaka akawa mzee, akafa katika monasteri ile tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 390. Sikukuu ya Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa, ni tarehe 2 Septemba, siku ambayo walihamisha masalia yake toka Misri kwenda katika jimbo lake la Lyon nchini Ufaransa. E Mtakatifu Yusto, askofu na mtawa, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.